Tunaanza nayo kwa kumwona mdada hapa ambaye anaitwa Ife. Hapa alikuwa akipima kama Mnyamwezi kishakitupia mabadi, ila majibu hamuna. Huyu mwanamke hajabahatika kupata mtoto na mume wake takriban miaka 3 sasa, na anapambania sana kupata mtoto, ila hata mimba kutungwa bado. Alipomaliza kujisaidia akaflashi, kisha karudi chumbani. Wakati anataka kulala, mara anasikia mtoto analia, kabidi atoke na aende kumbembeleza. Mwisho mtoto akanyamaza, ila anakuja kukurupuliwa na mume ambaye anaitwa Gabi. Kumbe ni njozi bwana, na hizi njozi zinamsumbua sana, si mara moja wala mara mbili, kitu ambacho anakiota kila wakati, sababu kila wakati anatamani mtoto. Ndio maana huwa anafanya maruerue haya. Mume akachukua jukumu la kumbembeleza tu, kisha akamwacha pale. Anajua shida ambazo mkewe anapitia. Huku kwenye kituo cha kulea watoto anakuja mchizi mmoja ambaye anaitwa Phillips. Alikuja kumwandikisha mwanae ambaye anaitwa Sikla. Ama akaonekana kuvutwa sana na Phillips. Phillips anaaga kisha akaondoka. Mara anakuja Ife. Kumbe na Ife anafanya kazi kwenye kituo cha kulelea watoto. Ama kanamwambia Ife kuwa amekuja Mnyamwezi mmoja hivi kumleta mwanawe. Ni handsome sana. Kikweli imempenda sana. Ila Ife yeye kashamzoea shoga yake. Kila baba watoto yeye anampenda. Sasa baada ya kazi Ife akabidi arudi nyumbani. Anamkuta Gabi tayari kashamwandalia vizuri. Yaani Gabi anamkia sana mkewe. Licha kuwa kuna changamoto ya watoto kwenye ndoa yao, ila ni mtu wa kumpa moyo tu na kumwaminisha kama kuna siku atapata tu. Baada ya dina kali wakienda kulala, ila bado njozi za mtoto zinamtesa sana Ife. Sasa asubuhi kwenye kituo cha kulelea watoto, Ife anamwona Sikla anacheza peke yake, hapendi kujichanganya na watu. Akafuata Sikla ili ampe kampani. Wakaanza kucheza chizi. Sikla akasema chizi kafundishwa na baba yake mzazi, ni mchezaji mzuri wa chizi. Na Ife naye akasema naye pia kafundishwa na rafiki yake wa zamani. Mara anakuja Phillips. Sikla akamkimbilia baba yake. Ila Ife anageuka hivi kumwangalia Phillips ni nani, alipata mshangao sana. Na Phillips na yeye kumwangalia Ife ni nani, pia alipata mshangao vile vile. Wakabaki wanashangaliana tu wote wawili, kila mmoja anamshangalia mwenziwe. Phillips akaondoka kwa hasira pale, ama akajaribu kumuuliza Ife kuna kitu gani kinachoendelea kati yake na Phillips, ila Ife akumjibu na yeye akabidi aondoke tu. Sasa siku ya pili Sikla haja shuleni, jambo ambalo ama kikabidi amuulize Ife kuna kipi kati ya Phillips na yeye, kilichosababisha hadi Sikla asije tena skuli. Ila Ife hakumjibu. Alichokifanya ni kwenda kwa Phillips kujua nini tatizo. Kufika akakutana na mlinzi, akajitambulisha Ife. Mlinzi akamruhusu kuingia ndani. Wakati yupo sebuleni, anakuja Phillips na kuanza kumlaumu kwa kumtelekeza mtoto wake ambaye ana masaa 3 na kumkimbia. Ife inakuwa baada ya kumshangaza sana kwake. Yeye anajua kuwa aliambiwa mwanae alikufa, imekuwaje ambiwe kwa mwanae yupo hai? Hapo ndo tunajua kuwa Phillips na Ife walikuwa kwenye mahusiano, ila mamake Phillips hakumtaka Phillips amuoe Ife, kisa tu ni mtoto wa kijakazi wao. Na kwa bahati mbaya Ife akashika mimba na kwenda kujifungua. Mamake Phillips akamwambia mamake Ife aondoke na mwanawe na aseme kuwa mwanae Ife amekufa wakati anajifungua. Hii ndio lilokuwepo kati ya Phillips pamoja na Ife. Phillips aliwaka sana pale na kumwambia mamake kuwa akirudi asimkute nyumbani kwake. Ife aliishiwa na nguvu kabisa, anatoka anajiuliza maswali 1000 kichwani, kumekuwaje hii? Kumbe nina mtoto na wala sijui. Miaka yote najaribu kutafuta mtoto, kumbe nina mtoto ambaye tayari ni mkubwa sasa. Ikabidi Ife aende kumweleza Amaka. Amaka akamwambia ni vizuri zaidi kumwambia Gabi ukweli wote. Ife akakubali. Wakati yupo nyumbani akamwambia Gabi kuwa anataka kuongea naye. Wakati Gabi anataka kumsikiliza mkewe, mara simu inaita. Kupokea ni simu ya hospitali na ni emergency sana. Akamwambia kuwa atamwambia akirudi. Kwa hiyo Ife hakupata kumwambia chochote kile. Sasa siku ya pili Phillips akaja kazini kwa Ife na kumwomba Ife watoto. Ife akakubali. Kwenye mtoko Phillips akashuka misamaha mingi sana yoyote ambayo aliweza kutukia. Ife akakubali tu. Sasa kuanzia hapo mituki kati ya Ife na Phillips akawa mingi sana. Kisingizio ni mtoto wao. Wanatembea sana mpaka Ife anasahau anniversary yao ya ndoa na Gabi. Wakati siku hiyo Gabi akaaga kwenye shift yake ile mdada arudi nyumbani awe na mkewe, ila anakuja na hamkuti. Akaingia jikoni na kuandaa. Baadaye muda usiku sana ndo Ife anakuja. Gabi akamuuliza ametokea wapi. Ife akamdanganya na kumwambia katoka kwa shoga yake. Gabi alihamaki sana, kwa nini anasahau anniversary yao? Ife akasema alijua kaondoka yupo kazini, ila Gabi alisusa kula na kumwambia anaweza kula kisha akasepa. Ila Ife ikawa bado hajachoka, yupo na Phillips. Na leo hii ni happy birthday ya Sikla. Na Sikla kwenye birthday yake akatamani Auntie Ife awe mama yake, bila kujua kuwa Auntie Ife ni kweli kama ni mama yake. Phillips akamwambia ukweli kama Auntie Ife ni mama yake mzazi. Ife naye akathibitisha hilo. Upendo ukazidi kuwa mkubwa kati ya watatu hawa. Na leo hii Phillips akatamani kurudisha majeshi na kumpiga kisi Ife, ila Ife hakutaka na kusema kaolewa. Ila Phillips alikishindwa kuelewa na kulazimisha sana, ila aliambulia patupu tu. Na mwisho akamwambia Ife kuwa akiondoka nyumbani kwake asiukanyage huo mlango tena, ila Ife akaondoka. Na baada ya yote akaona bora muelezee Gabi tu. Gabi Aliumia sana, hakutaka kumvumilia kwa nini amdanganya, akamtaka ampe nafasi kidogo, kisha akasepa. Sasa Ife kabaki mpweke, huku kaambua sirudi na huku kashaachwa tayari, kafanya awe na mawazo kweli. Na hata alipoamua kwenda kwa Phillips, mlinzi aliweza kumzuia, ila Gabu mwisho akajirudi nafsi yake na kurudi kwa Ife, maana anampenda sana, na huku mtoto anamhitaji mamake, kitu ambacho Phillips ikabidi akubali matokeo tu na kumpeleka kwa mamake, na mamake Phillips akaja kuomba msamaha. Furaha kwa Ife ikawa kubwa, na furaha zaidi leo hii Mungu akawa akajibu maombi yake, anaenda leo kitu kimwe. Na hiyo sasa akapata mtoto kati yake yeye na Gabi. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ambayo inaitwa Checkmate of My Heart. Tupia maoni yako, muonaje Unyamwezi? Kisha gonga like, usisahau kusubscribe na kuhit notification bell ili kuwa kwanza kupata movie zetu kila siku pale tu tunapozipandisha. Ulikuwa unasikiliza sauti ya mtupua kabisa, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Jan Gabauer Official. Asante sana kwa kunisikiliza, naweza kusema asante na pia bye.